Je, una nini mkononi mwako? Kumbuka Mungu alimuuliza Musa. Na wewe leo nataka nikuulize, kokote unakonisikiliza, wewe una nini mkononi mwako? Kumbuka, utajiri, pesa, mafanikio, kustawi ni matokeo ya kile kidogo ulichonacho leo, kikizalishwa mara zaidi na zaidi, kinaleta matokeo makubwa. Nataka leo nikuulize swali lingine, je, unaanza na nini leo kwenye maisha yako? Kumbuka, matokeo ya utajiri mkubwa hapa duniani sio tu kwamba ni vitu vingi ulivyokuwa navyo basi ndo vikatokea vile. Hapana. Hata dola 100 ilianza na dola 1. Watu waliokuja kuwa mabilionea walianza na shilingi 1. Watu ambao leo unawaogopa, unaona watu wamefanikiwa, na wao kuna kipindi kwenye maisha walikuwa wanatia huruma kama za kwako, hawaelewi wafanye nini, lakini baadaye wakabaki na mawazo, je, nikibaki hivi nitafika wapi? Nitaishia kutia huruma wapi? Nitaishia kudharaulika wapi? Kumbuka, utajiri unajenga heshima, maandiko matakatifu yanasema. Lakini pia umaskini ni kitu ambacho kinaweza kikufanye kila wakati uwaze yaliyo chini baadaye ya kuwaza yaliyo juu. Matokeo ya leo kuanza na kile kidogo ulichonacho ndo utakuwa ni mwanzo mkubwa wa kuja kuwa mtu yeyote unayemhitaji hapa duniani. Inawezekana unataka uwe tajiri mkubwa, unataka uwe mwanasiasa mkubwa, unataka uwe bilionea mkubwa, unataka uwe mwanamuziki mkubwa. Je, kile kitu ulichonacho, ile mbegu ulionayo ndogo kabisa, ni mara ngapi unaanza kuifanyia kazi? Ni mara ngapi unaanza kuitumia ili kusonga kule unakoelekea? Matokeo ya kwanza, kuamini unachokihitaji hapa duniani ni matokeo yatakayokupa matokeo. Cha pili, lazima uchague ni pesa ngapi unataka hapa duniani. Unataka shilingi 1, unataka 1000, unataka milioni 10, unataka bilioni 1, unataka trilioni, unataka nini hapa duniani? Lazima ifikie hatua wewe uchague unataka pesa kiasi gani, shilingi ngapi, za Kitanzania au za Kimarekani. Maisha ya hapa duniani, matokeo ya kile utakachokihitaji kwa kuanza kidogo kidogo, unaweza ukawa mtu fulani. Kumbuka, kuna watu waliozaliwa wao ni mabilionea. Hapana, hicho kitu lazima uelewe. Na ukifuatilia historia za wale watu, sio kusema wao wamesoma shule bora kuliko wengine, sio kusema wao walisoma sana, sio kusema wao wamezaliwa kwenye familia tajiri. Hapana. Matokeo ya utajiri wao ni pale walipoamua kwamba mimi kwenye maisha yangu nataka kabla ya kufika umri fulani niwe na pesa kiasi fulani. Hapo ndipo utaweza kutengeneza uwezekano aidha wa kupata ufahamu juu ya kitu fulani, ujuzi juu ya kitu fulani, au kufocus na kuacha tabia ambazo zinakuzuia na ili uelekee kule unakoelekea. Lakini swali la tatu, lazima utafute kitu hichi kimoja. Weka akiba kidogo kidogo, kwa sababu huwa kuna nguvu katika compound effect. Kuna nguvu katika kuweka, kulimbikiza kidogo kidogo. Kumbuka, ili upate ndoo kujaa maji, unapokuwa unaweka tone na tone linajaza ndoo. Usisubiri kuwa na milioni 10 ukasubiri kwamba ipo siku nipate kwa mkupuo. Hapana. Una 1000 iweke, una 2000 iweke, una 10,000 iweke, una shilingi 20,000 iweke kama akiba. Hiyo itakuja kusaidia kuanzisha mradi mkubwa ambao utakuja kubadili historia ya maisha yako. Kumbuka, kupata pesa kwa mkupuo huwa ni kazi ngumu, lakini ukianza kuweka kidogo kidogo kama akiba, matokeo ya yale uwekezaji, utakuja kuwa mtu mkuu na kuja kubadili historia ya maisha yako. Lakini cha mwisho pale, lazima uwe tayari kuungana na watu waliofanikiwa. Ungana na watu waliofanikiwa. Acha kusubiri. Nataka nikuulize, utasubiri mpaka lini? Wenzako wanafanikiwa, wenzako wanapiga hatua, wenzako wanabadilisha historia ya maisha hapa duniani. Wewe kila siku ni mtu wa kulia, kila siku ni mtu wa kutia huruma, kila siku ni mtu wa kuhisi nitafanikiwa, lakini hautaki kuingia kwenye mchakato. Kumbuka, mafanikio sio tu kukesha kanisani, bali ni matokeo ya kumwomba sana Mungu, lakini na kuingia mzigoni. Ndio maana Yesu Kristo alipowapa talanta wakazalisha Yule ambaye hakuzalisha alinyang'anywa hata ile aliyekuwa nayo. Nataka leo tengeneza mindset. Kama huna chochote cha kufanya, tafuta kitu ufanye. Unalia leo maskini, sio kusema wewe ni maskini, ila umetaka umaskini. Watu wote ambao hawana pesa sio kusema wao wamezaliwa kutofanikiwa, hapana, ila ni maamuzi ya uzembe, kukata tamaa, kujichukia, kushindwa kujituma na kushindwa kutafuta ujuzi sahihi kwenye maisha na kushindwa muda mwingine kumtanguliza Mungu na kumwomba hekima. Ndio maana mpaka leo wanatia huruma. Leo nataka badili mindset yako. Unao uwezo wa kuwa mtu yeyote, chochote na ukafika kokote hapa duniani. Anza na kidogo kile ulicho nacho, na Mungu atakuheshimisha na atakupa kikubwa zaidi. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.